Kwa Ibrahim kwenda kwa Isaka ilikuwa simple kwa sababu Isaka ni mtoto mmoja. Lakini kutoka kwa Isaka kwenda kwa Yakobo kuna watoto wawili, kuna Yakobo na kuna Esau. Yupi ni yupi? Mama ana ujumbe sahihi kutoka kwa Mungu, na mama anajua a play role ipi, acheze vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sehemu hii ningependa tujifunze zaidi, mama ana nguvu gani? Mama ana nguvu gani katika jambo hili la baraka kwa watoto? Bwana Yesu asifiwe sana. Na taka sasa kwa kusimama pale pale tutaruka, wewe unaweza ukasoma chapter hizo nyingine zote, tutakwenda kusoma chapter 27. Tarehe 27 tusome mstari wa kwanza hadi wa 10, lakini mimi nitakushauri usome chapter yote. Ila kwa kipindi hiki tutasoma tu mistari michache. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tutajaribu kuconnect. Amen. Mstari wa Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza hadi wa 10. Biblia inasema namna hii. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendavyo, ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na Rebeka akasikia, Rebeka ni mama yao, akasikia Isaka aliposema na Esau. Na Rebeka, mstari wa 5, na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama ninavyo kuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa zimefika siku za Esau za mwisho. Na Esau, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za Isaka za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Isaka anajua kawaida anayebarikiwa ni mtoto wa kwanza kwa mila zao, kwamba wa kwanza ndio anatakiwa abebe hiyo generation kuendelea. Ameclaim namna hiyo. Lakini hao ni mapacha. Kwanza toka tumboni waligombana. Mama yao alisikia kutoka kwa Mungu kwamba huyu mdogo ndiye atakayemtawala mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mahali tumeruka hapo katikati. Kuna siku alikuwa na njaa. Kuna siku alikuwa Esau ana njaa na Yakobo alikuwa yuko nyumbani amepika chakula. Na siku hiyo Esau alikuwa hajapata mawindo. Na Esau akauza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akauza nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza kwa Yakobo, kwa sababu aliamua kuuza kwa chakula cha siku moja. Nafikiri ni Mwanzo 25 ukisoma 29, tuliruka lakini tunaweza tukaisoma tu kwa ajili ya kupata mwangaza kidogo. Haleluya. 25 tunaweza tukasoma mstari wa 29. 29, 25, 29, ngoja nisome kidogo. Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba baba alikuwa sahihi, kwa sababu anajua haki ya mzaliwa wa kwanza ndio atakayerithi generational blessings. Amen. Zile baraka za vizazi zitaenda na mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye baba ndo anajua kwa tradition yao, anajua namna hiyo. Lakini hajui kama kuna michezo ilishachezwa huko. Hajui kwamba kumbe Yakobo na yeye anafahamu kwamba ili nipate hii kitu ni lazima niwe mzaliwa wa kwanza. Ila bahati mbaya Esau hakujua. Esau ni wale watu wanaofanikiwa lakini hawajui nafasi yao waisimamie namna gani. Mtu amesimama kwenye nafasi ya kuuza akasema haki yangu ya kuzaliwa ni kitu gani? Mimi nakufa njaa. Njaa ya siku moja ndugu yangu. Unauza. Wako namna hiyo. Hata sasa hivi kuna watu wa hivyo. Njaa ya siku moja akauza. Akauza. Akauza nafasi yake ya kuzaliwa. Yakobo akampa msosi, jamaa akala, na kwanza kabla hajampa akamwambia uwape. Unajua Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kishakuwa ni kiapo. Kitu kikageuka kikawa kiapo. Na yule jamaa Esau akaapa kweli. Akaapa. Akamwapisha. Akaapa. Kwa hiyo ikawa ni haki yake kwamba sasa kuanzia leo, maana ya kiapo maana yake hivi, nimekubali kuanzia leo nafasi yangu na haki zangu zote za kuwa mzaliwa wa kwanza nimekukabidhi wewe Yakobo. Wewe kuanzia leo ndio wewe mzaliwa wa kwanza, ndio wewe unaondoka na baraka za hii familia, wewe ndio utatembea nazo. Ndio maana ya kuapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa na haki pale, japokuwa alikuwa anaonekana mchezo fulani wa wizi, hii tuliyosoma mwisho ya Mwanzo 27, kwa sababu mama yuko nje anasikia baba anaongea na Esau, na baba hajui kama kuna mazingaombwe alishafanyika huku nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Baba anataka kupeleka kwa mzao wa kwanza, lakini kumbe yule si mzao wa kwanza. Kumbe Esau si mzao wa kwanza, alishauza. Kwa hiyo na mama anajua, baada ya kumuuliza Mungu akaambiwa Yakobo ndiye atakuwa mtawala. Kwa hiyo anaona kosa linataka kufanyika hapa. Huyu Esau alishauza, huyu Esau hata hastahili kuchukua. Lakini kumbuka mama pia alimpenda Yakobo. Akamwambia Yakobo, bwana fanya hivi, tengeneza, leta mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi ndo alichosema. Huyu jamaa paka awinde apate, akija hapa sisi tutakuwa tumemaliza. Mimi najua babako anapenda chakula cha aina gani, nitatengeneza vizuri tufanye. Kwa hiyo ukiendelea kusoma utaona kwamba mama akaplay hiyo part. Wakachukua mbuzi wakawachinja, lakini baadaye wakapata challenge nyingine kwamba Esau ana manyoya. Unakumbuka alivyozaliwa alikuwa mwekundu, alafu ana manyoya, lakini bahati kwamba at this time Isaka alikuwa haoni. Kwa hiyo akasema atakachofanya ni kupapasa. Kwa hiyo what do we do? Wakaona wachukue ngozi ya wale mbuzi waliochinja, jamaa avae kwenye mikono ili yule akimpapasa aweze kuona kama ni Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiendelea kusoma utaona at the end of the day walifanikiwa, kwa sababu mzee alivyopapasa akasema sauti ni ya Esau, sauti ni ya Yakobo, lakini nikikushika ni Esau, kwa sababu kwa kushika aliona manyoya akajua huyu ni Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Akachanganyikiwa, lakini chakula nishakula ni kitamu. Kwa hiyo akaachia baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaachia baraka. Sasa lakini leo nilikuwa nataka tujifunze zaidi juu ya nguvu ya mama na nguvu ya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ameweka vyote pamoja. Kuna nguvu ya baba na nguvu ya mama. Sasa mama ana nguvu kubwa sana kwenye kucontrol familia au kucontrol watoto. Yaani mama ana uwezo wa kuwamanipulate watoto hata against baba zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui niongee kwa Kiswahili cha aina gani. Mama ana uwezo wa kujenga uadui kati ya watoto na baba. Tena wamama wengine wanaanza huko mbali, babako unajua, babako alinifanya hivi, babako alinitelekeza. Yaani ugomvi wao wa mapenzi wanaushusha kwa watoto.
Baba yako alikuwa ananiacha peke yangu na wewe tu. Wanafanya kampeni kabisa. Wengine wanafanya namna hiyo kwa sababu kuna uwezo wa mama na kuna uwezo wa mtoto kumsikiliza mama. Kwa hiyo wamama wanaijua hiyo, wanaitumiaga sana, hasa watoto wakishakuwa wakubwa. Wakati wa mama wanatamani wao watunzwe zaidi ya baba. Kwa hiyo mara nyingi wanawawinda watoto na kuwaeleza mambo lukuki. Na we mtoto kama ni mjinga, unaweza ukachukua kila kitu ukawa against wazazi wako. Sasa Rebeka alikuwa anajua kwamba mimi na uwezo na watoto wangu nawajua, na uwezo wa kuwa control, wote wanampenda baba yao, lakini mimi sina baraka za kuwaachia. Mwenye baraka Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ana uwezo wa kumanipulate na kucontrol, lakini mwenye baraka ni baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, ile generational blessing iko kwa line ya baba. Kwa mama mnisikie, baba anayo Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo baba hata kama ni mlevi, mpeleke mtoto amwekee mkono ambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mlevi au ana tabia mbaya sijui za aina gani, mpelekee mtoto, mwambie nimemleta mtoto wako huyo hapa leo, japokuwa ninamtunza mimi mwenyewe, hebu mwekee mkono tu umbariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa sio kishirikina, lakini ile baraka tu ya kumwambia mwanangu nimekubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ana nguvu hiyo ya baraka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameiweka kwake. Na Isaka alijua kwamba siwezi nikafa kabla sijabariki mtu hapa. Kabla hizi baraka ambazo nimetoka kwa Ibrahim hazijaendelea na hii generation. Kwa sababu na watu wawili, I have to decide ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua ni mtoto wa kwanza ni Esau, kumbe Esau alishauza. Mama akaja akaingilia kati. Akasema, tunaweza tukafanya huu mchezo, tunaweza tukafanya mazingaumbwe, line ikabaki sawa sawa. Kwa hiyo mama akafanya namna hiyo na line ikabaki sawa sawa. Kwa hiyo ushauri wa bure ni wapeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana au watoto, mwasikilize mama zenu, lakini wakati mwingine kuhusu baba vizuri, hata saa nyingine hata usipowasikia. Ukiona unatengwa sana na babako, jaribu tu kwenda kwa baba, mwambie baba, bwana, japokuwa sijaishi hata na wewe. Kuna baba wengine wanaishi na wewe, wanakutunza pia, unawatelekeza pia, hiyo ni laana. Lakini hata kama hajakutunza bado ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tu ni baba yako. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka cha baraka, na ndio maana tunasoma hata kwenye amri kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili upate siku, ili siku zako zizidi katika nchi uliopewa na Bwana Mungu wako, usije ukafa mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili upate baraka ni lazima uheshimu wazazi wako. Haimaanishi usimheshimu mama, lakini ukumbuke pia baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata akiwa hovyo, huyo mzee huyo huyo ndo alikuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugomvi wao wa mapenzi haukuhusu. Nataka nikuambie, oh, aliniacha akachukua wanawake wengine, haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama nawaonya, ugomvi wako na baba achana nao, uishie huko huko juu, mmalizane wenyewe. Haiwahusu hawa watoto. Bwana Yesu, hawa watoto huyo bado ni baba yao, huyo wewe bado ni mama yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiwagombanishe watoto na baba zao, muwaunganishe kama alivyofanya Rebeka kumuunganisha Yakobo na baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akahakikisha kwamba baraka zinaenda. Amen. Na baadaye ukisoma utaona alimwepusha na kifo Yakobo kwa kumwambia Bwana ondoka, huyu jamaa ana hasira. Na unajua alivyo hodari. Akamfungashia kabisa akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili la baraka za Ibrahim ni refu, hatuwezi kulimaliza kwa haraka, lakini tutakuwa na sehemu nyingine moja ya tano ambayo tutajaribu kusummarize kidogo na kuongelea baraka zinavyoendelea na kuziconnect na Yesu Kristo. Bwana Yesu. Bwana, tukienda sasa hivi tutaanza kumzungumzia maisha yake Yakobo alivyoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukumbuke watoto wanaongezeka. Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Isaka, lakini Yakobo akawa na mapacha. Na Isaka akawa na mapacha ambaye ni Yakobo na Esau, na Yakobo akawa na watoto 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine ambao hawahesabiwi wale wa kike. Amen. Lakini kwa hiyo baraka zinaendelea. Taifa kama jinsi Mungu alivyomwahidi kwamba nitakuzidisha, uzao wako utazidi, unaendelea kuzidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukitoka kwa Yakobo tunaenda kwa Yusufu, wanaenda Misri. Kwa hiyo tunaona Ni muunganiko mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatutapita kwa detail kote, ila nataka uelewe kwa siku hii ya leo nguvu ya mama na nguvu ya baba. Anayetamka baraka za generation ni baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama utamsikiliza na mama pia atakubariki, lakini za generation zinazoenda kwa generation yako, kama unataka kukeep huo ukoo wenu, yale mambo mema ambayo Mungu anaweza akawafanyia kama na mkaacha yale mabaya, yanaenda na line. Kwa hiyo yale mambo mema ambayo Mungu anataka kuwafanyia nyie kama familia, usisahau line ya baba, kwa sababu Mungu anashusha hizo baraka na ameweka baraka kwenye kinywa cha baba yako. Kwa hiyo hakikisha wewe kama kijana unapata baraka za kinywa. Hata kama huyo babako huwezi kurithi viatu au shati, huwezi kurithi vitu vingine, lakini hakikisha zile baraka za kinywani mwake zinaachiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uhakikishe hamna laana inayo. Hata ingia kwenye maombi, ombe Mungu, hebu badilisha, kamata kinywa cha babangu, aachie baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yakobo ilibidi afanye efforts na mama yake ili zile baraka ziachiliwe. Kama Esau alienda kuwinda ili aje ampikie baba yake ili hizo baraka ziachiliwe. Na wewe una uwezo wa kuzitafuta, lazima uzisake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu cha kusaka ni hizo baraka. Haleluya. Usizichukulie kirahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usizichukulie kirahisi rahisi. Kwa hiyo kwa siku ya leo naamini umenielewa, na somo letu ni refu, lakini tutafanya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ya 5 ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho. Tutakuwa tuna finalize baraka za Ibrahimu na tutapita maeneo kadha wa kadha katika kipindi kijacho. Na kwa dakika zetu tulizojiwekea kwa kipindi hiki, wakati mwingine tutakuwa tuna split, japokuwa ni part moja, lakini tutakuwa tuna split, yani sehemu moja, lakini tunaweza tuka split into two kama imekuwa ndefu sana. Lakini tunaamini kwamba unasikiliza kwa furaha na Mungu atakubariki. Basi wakati huu ninapomaliza, kama yuko mtu ambaye anasema ninajifunza na ninafurahia mafundisho, lakini ninahitaji kukabidhi maisha yangu kwa Mungu wangu, ninataka kujitoa kabisa kumwishia Yesu na kuyabadili maisha yangu kuanzia leo. Kama uko mtu wa jinsi hiyo, naomba ufuatane pamoja nami katika maombi haya ambayo ya kumkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Sema baada yangu: Bwana Yesu, naja kwako na kushukuru kwa ajili ya wokovu. Ninaamini mwenyewe kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu, ukazikwa na siku ya tatu ukafufuka. Na ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuniokoa. Amen. Kwa kuwa sasa umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Endelea kuishi kwa kumfuata yeye na kwa kufuata mafundisho. Tafuta mahali ambapo utajifunza neno la Mungu, na kama tu ulikuwa umerudi nyuma, kaa rudi upya ili Mungu akuendelee kuwa pamoja nawe. Usisite kutuandikia echurch.global@gmail.com, au unaweza kutumia message kwa WhatsApp kwa namba ambayo inapita hapo chini. Mungu akubariki sana. Sisi wa eChurch Global tunakupenda sana. Baraka za Ibrahimu ziambatane pamoja nawe. Hata tuonane tena kwa sehemu yetu ya mwisho ya Baraka za Ibrahimu wiki ijayo. Mungu akubariki sana. Bye bye.